Gamba, ulizungumzia hatua za uchumba, urafiki, uchumba mpaka hatua ya mwisho. Ningependa nijue kwa undani, humu ndani mtu akutane na nini, ajenge vipi kupitia hizi hatua, kwa sababu kuna watu ambao tunakutana club, tunakutana viwanjani, tunakubaliana usiku, tumekutana nyumbani, tumemalizana. Na kuna watu wanakutana sehemu mbalimbali. Ni muhimu kweli kufuata hizi hatua kivu?
Cha kwanza, hapa ndo tunazungumza sasa mambo ya kushare experience. Mimi na share experience kwa sababu inawezekana ndo namna kubwa ambayo ilinifanya pengine labda kuwa na mahusiano bora. Cha kwanza ambacho mimi nakiamini, inapaswa tusomane, tuwe na muda wa kuweza kujuana vizuri. Yes. Na huu muda wa kujuana vizuri ndio huo muda sasa wa kubadilishana namba, kuweza kusomana, na hata kama ni kukutana basi tukutane katika mazingira fulani ambayo hayawezi kutushawishi kuweza kufikia hatua nyingine. Kwa sababu gani nasema hivi? Ukikuja kugundua mahusiano mengi na wadada wengi huwa wanaona kama wanachukuliwa utu wao, pengine labda unapokuwa tayari umeshafanya mapenzi na mdada.
Sawa.
Alafu then ukaanza kuonyesha zile tabia zako ambazo ndo zenyewe sasa. Yaani kwamba huyo ndo wewe, kwa sababu kuna muda wa kupretend pia.
Unasema ukweli. Unasema Mungu wangu.
Sasa ukianza kusema ukweli kwa mdada wakati tayari wewe ushalala naye, ina maana yeye anaona umetake kama advantage ya kwamba kwamba ushanitumia, alafu wanasahau kama huwa hatuwatumii, tunatumiana, kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa utu wangu nimejivua utu wangu kwako.
Umenitumia.
Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa kwa kuondoa hizi sintofahamu hapa, inabidi mjipe muda.
Okay.
Yaani mimi naamini kwamba mpaka mnafikia hatua ya kuja pengine kukutana kimwili na kinini, yani tayari akili, saikolojia yako iwe tayari imeshaamua kwa kila kitu. Yani umeamua kwamba nimeingia hapa kwa miguu miwili, liwalo na liwe.
Sawa. Na liwe.
Kwa vijana wengi tunashindwa kuwa wavumilivu, na hii iko kwa both side. Kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa sababu mwanamke pia inawezekana ukakaa naye kwa muda mrefu, labda miezi mitatu minne, anaamini kwamba una sehemu nyingine ya kutuliza, ndio maana kwake umempa pause. Kwa hiyo hiyo ni shida pia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukipata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza, tujuane nini unapenda, nini hupendi. Kwa sababu kuna muda pia hata kwenye mahusiano mengine yanavunjika siku ya kwanza tu, kwa sababu unaweza kukutana na mdada, hujui maskini. Mdada wa watu kumbe apende hata fujo. Wewe umefika pale na fujo zako kile kile unaamini ndio unyama, kumbe ndio umempoteza siku hiyo ya kwanza. Kwa lakini ukiwa una muda wa kujifunza na kumsoma, ina maana utagundua vitu vingi. Utajua huyu nini anapenda, nini hapendi.
Nini hapendi.
Kwa hiyo ukishajua hivyo vitu itakusaidia, inakuwa ni rahisi hata mnapokuwa mnaendelea na mahusiano yenu. Hutavijua vyote, lakini at least hata 50% utakuwa ushavijua. Kwa hiyo unapokuja kuingia kwenye hiki, unaweza kama mwenzako ana tabia ya kununa kwa vitu vidogo tu. Wanawake hawa bana, ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Yeah. Kwa hiyo unaweza kukuta mwenzako ni kitu kidogo tu hujafanya, mwenzako akasirika kikubwa, wewe unachukulia poa.
Kweli.
Na unaamini labda kosa kubwa labda ni mimi kufanya hiki ndio kosa kubwa, kumbe kwa mwenzako lile sio kosa kubwa, anajua ni la kibinadamu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unapaswa uanze kujifunza. Unajifunza wapi sasa? Tunajifunza tukiwa kwenye hicho kipindi cha urafiki sasa. Hicho kipindi cha kuongea na simu mpaka masaa 8. Sio kijua hicho kipindi. Mko zenu masaa 3.
Wengi wanaona utoto sasa hivi.
Sasa sio utoto ndo kipindi hicho, kwa sababu unajua vitu vingi. Kuna muda mnakosa cha kuongea, mnaanza kuambizana kata wewe, kata wewe. Ukiamka asubuhi lazima ukutane na text. Lakini hizo ni experience ambazo kadri unavyozidi kuendelea kwenye mahusiano vinaenda vinapungua au vinaenda vinaongezeka.
Au.